Hebu sio kitu kidogo, yani kombe limeletwa na helikopta uwanjani. Muda huo KMC kumechacha, hamna stori, mabango yanachukuliwa, mama ntilie wanagombania, wanataka wakapikie, wakafanye kuni yale mabango ya kutangazia ubingwa. Yani kumechacha huku sisi yango shamte shamte, yani wele wele yani.
Kesho mkiwa kwenye paredi, mtani naye atakuwa anatafuta ubingwa wake wa CRDB Bank dhidi ya Azam FC pale Pemba.
Haki ya Mungu. Mwaka huu nimemmeza kila mahali, yani kila mtu sasa hivi anazungumzia paredi ya Yanga Afrika. Kuna mtu umemsikia anazungumzia finali ya FA, ndio mjue Yanga bingwa.
Lakini si mchezo unatambulika
Unatambulika na wao wenyewe huko, lakini dunia East Afrika, Afrika haitambui kama kuna mchezo unachezwa.
kwamba wewe huutambui.
Watu wote wanajua kuna paredi la Yanga kesho. Hiyo ndio Yanga Afrika. Yaani ukiona shughuli inafahamika, ukiona shughuli inasikika, inatamba, ujue Yanga yupo kwenye shughuli. Kama hayupo, tafuta kazi nyingine za kufanya. Niamini mimi.
Akipata kikombe cha CRDB mtampongeza? Wewe kama Baraka,
Nimpongeze kwa CRDB, mimi ninayo matano sasa nimpongeze. Afaa apate hata matatu sasa.
si amefuta jasho?
Mimi nina matano si manne. Wewe unapata kimoja. Pata hata matatu walau ndo nitafikiria kupongeza, ila kwa sasa hivi bado siwezi kumpa hongera, atabweteka.
Unapaswa umpe hongera.
Lazima nimwache apambane kwanza.
Baraka, nyinyi ni wataalamu wa paredi. Hivi makombe haya wanafanyaga paredi ya?
La CRDB.
CRDB.
Eh,
Sasa ukifanya paredi kombe la muungano CRDB utakuwa mweu, utakuwa mtovu wa nidhamu, utakuwa una akili. Yaani Yanga Afrika wafanye paredi kwenye kombe la CRDB. Ndio kitu hakiwezi kutokea.
Lakini ukitoka ligi kuu sinafuatia CRDB kwa ukubwa.
Ikitoka
Ligi kuu. Kwa hiyo ikitokea wamepata wanapaswa kufanya paredi.
wamepata, hapana. Wanatakiwa wapate NBC ndio wafanye paredi. Kama hujapata NBC, kaa nyumbani, huna haja ya kufanya paredi. Kwanza wenyewe hawatakuwa na uwezo wa kufanya paredi. Unafanyaje paredi na CRDB? Unafanyaje? Ile kombe inabidi ulichukua uliweke ndani, liongeze tu idadi ya makombe, liongeze mvuto. Lakini kwa thamani ya kufanyiwa paredi, paredi gharama. NBC Premier League ukienda kumsajili mchezaji unamwambia kabisa mimi ndio bingwa wa ligi kwenye nchi inayotoka, anasema wao. Hata wakala anatetemeka, bosi anatetemeka, mchezaji mwenyewe anatetemeka. Wakija wawekezaji ukiwaambia mimi nataka nifanye biashara na nyinyi, mimi ni bingwa wa ligi, anajua yes, hapa kuna jambo la kufanya. Sasa wewe unamtajia CRDB, CRDB nani? Mimi nikiona tembo kadi tunaweza kuchukua kombe la CRDB.
Kwa mujibu wa msemaji wenu Ali Shabani Kamwe amesema kesho pale Msimbazi mtasimama takribani saa 5 kwa ajili ya masimango tu.
Hiyo.
Nataka kusikia wewe kama Baraka umejipangaje kwenye sekta hiyo?
Sasa kama kasema mwenyekiti, kama kasema Ally Kamwe, mimi nani nibishe? Na kweli, yani hiyo sio masaa 5, mimi nitamwomba ongeze mawili.
Yafike 7 kwa siku nzima muimalizie pale.
Yafike 7. Yaani siku nzima tuimalize pale, kwa sababu ama bwana msimu huu ametuhangaisha, ametutesa.
Baraka.
Msimu huu ametufanyia mafigisu mingi, ametufanyia nongwa nyingi msimu huu.
Wamewatesa vipi na mmetoka sare?
Wewe hizo sala za kawaida. Mtu anapigwa chuma mbili, anatangulia chuma mbili, watu tunarudi baada ya pale goli aliingii tena. Wewe ujiulize.
Baraka, moment ya Zimbwe Junior kuongoza paredi, kwani mmeipokeaje?
Kwanza sio kuongoza paredi, kuinua ubingwa tu. Yaani kitendo cha kapteni kwenda kumkabidhi Shabalala, bwana inua ubingwa. Ile ni heshima kubwa sana. Alafu ile ni dhiaki kubwa sana kwa Makolo. Haiwezekani mchezaji anatumikia timu, anapambana, akajua shola damu. Miaka 5 mnamtoa kapa. Kaja mwaka mmoja tu Yanga Afrika. Huyu hapa Perfume World. Huyu hapa unasikia nini TV sijui. Huyu hapa sasa hivi unasikia kainua kombe. Hiyo ndio Yanga Afrika. Kule alikuwa anamfurahisha, mwangalia Shabalala sasa hivi kama mtoto wa miaka 16. Kule alikuwa anaonekana babu, mzee. Lakini mwangalia sasa hivi, mchungulie hapo Shabalala mbichi mdogo. Hiyo Yanga Afrika watu wanajua kutunza. Kuna maisha huku. Kule alikuwa anateseka, alipopelekewa ile kombe umeona alivyokuwa anafurahi Shabalala. Yaani kama vile Mwenyezi Mungu asante. Na hawa walikuwa wanasubiria Shabalala ingie aibu. Yaani walikuwa wanajua kwamba watalichukua msimu huu afu kombe Shabalala akapishana nalo. Wewe engineer na GSM akamwambia sikiliza, hii shida si hela. Ngoja tuwape hamasa hapo. Tia mzigo. Ngoja nikwambie, GSM na engineer ukiwaambia kwamba wanafanya Yanga inachukua ubingwa au GSM anaposema Yanga bingwa, amaanishi kingine, anatia pesa. Wachezaji wanataka pesa, wachezaji wanataka hela ili